Nasoka Samalo, niko na Mafeli. Inakuwaje mzee?
Kama kabla ni Nyama kabisa.
Unyama? Bwana, hongera ama tuseme kongera. Ipi itakuwa imekaa kiunyama zaidi?
Vyote imekaa kiunyama tu. Asante sana blaza zangu.
Ilikuwa ndoto muda gani kumiliki studio yako?
Muda mrefu. Muda mrefu sana nilikuwa na ndoto yangu kumiliki studio, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo imekuwa ndio siku ambayo nimezindua studio yangu. Je, ni ndoto ya kila producer. Na siku zote kwenye stage ya kukua, huwezi ukakua kama huna sehemu ya kwako mwenyewe. So hii ni hatua moja hapo kuonyesha kwamba tumekua sio tu kwenye muziki na magoma mengine, lakini pia kwa mazingira mengine ya kimazingira kimaendeleo.
Sawa. Mtu akikwambia udefine studio yako, thamani ambayo inayo ina thamani ya shilingi ngapi studio yako?
Ni hela ambayo ni studio ambayo imenigharimu hela nyingi sana, lakini siwezi nikasema kiasi gani kwa sababu sitaki kuona watu labda nimefanya nini, no. Lakini ni hela ambayo ni studio ambayo imenigharimu hela fulani hivi.
Milioni 10 inafika?
Amna, siwezi nikafika kwenye mamilioni 10, hapana. Ni hela fulani ambayo ni ya kawaida, lakini imenifanya inafika kwenye 5, 6.
Yaani kwa kijana ambaye anajitafuta ni expensive.
Yes, milioni 5, milioni 6 ni hela nyingi sana.
Okay. Sawa. Na haya mafanikio ambayo umepata katika studio, ni ngoma ipi ambayo maybe ulifanya kwa msanii akaamua kukubless pesa nyingi sana, maybe kukuongezea namna fulani hivi uweze kutimiza malengo yako?
Mimi naweza kusema nyimbo zote ambazo nimezifanya zimenifanya nifikie kwenye malengo ambayo nilikuwa nafikiria muda mrefu sana. Especially nikianza kudefine hapa sasa ngaweza kataja chache. Umeona huu mwaka Dayo, nyimbo ambayo nimefanya na Abdukiba na Yami, ALIKIBA na ngoma nyingine za kina Nedy Music. Umeona ni ngoma ambazo zimenifanya mimi nijimake na nitafute mazingira yangu mimi mwenyewe. Lakini na nyingine nyezo nyingi sana ambazo zimefanya nimetimiza malengo.
Kulikuwa kuna maswali mengi sana wakati fulani, kulikuwa kuna maswali mengi sana wakati fulani baada ya kufanya kuwa karibu maybe na Ali, watu wakazania utakuwa ni official producer wa Kings Music. So take yako iko vipi kuhusu watu ambao walizani kwamba maybe ni official producer wa Kings Music na ALIKIBA kwa ujumla?
Mimi nasema Kings ni familia yangu. Ni watu ambao tunafanya kazi, tunashirikiana, lakini sio kwamba ni mtu ambaye niko under Kings Music, hapana, ila ni familia na ni watu ambao wamenisupport kwa vitu vingi sana, unajua. Wamenisupport kwa vitu vingi sana. Kwa Kings Music ni watu ambao naongelea kwenye au kwenye jicho lingine kwenye muziki wangu, maendeleo ya muziki wangu. Na sio tu Kings, na watu wengine pia. Kwa mimi ni nyumbani hapa, atakuja na wasanii wa Kings pia wapo, na mimi nitaenda kule, tutafanya kazi hivyo, watakuja ofisini kwangu, nitaenda ofisini kwao, maisha mengine yanaendelea.
Watu wanaamini ukifanya kazi na maybe hizi team Diamond, sio ALIKIBA nani, basi kuna mipaka ya kutokufanya kazi na watu wengine. Kwa kweli imekaa vipi?
Hapana, unajua uzuri wa
Mbona unaondoka sasa? Yeah, hatujauliza ndo shemeji nini?
Unajua ukifanya kazi na hawa watu hamna kitu kama hicho. Unajua sasa hivi muziki umekuwa open. Wala wanakupa uhuru unafanya kazi. Mimi ni msanii nafanya, mimi ni producer nafanya kazi na msanii wa aina yoyote. Sio umeelewa? Kwa nafanya kazi na msanii yote. Wale hawajani limit wala mimi kazi yangu ni limit kufanya kazi na msanii wa aina yoyote. Mimi nafanya na kila mtu.
So, una noma na Team Kiba, Team Diamond, Team Konde.
Atakuja studio. Mimi utimu hainuhusu kitu kimoja.
Kwa sababu ipo karibu na ALIKIBA sasa hivi.
Karibu unahusiana nini na utimu? Yeye anafanya kazi ya producer. Kila msanii anakuja na rekodi kwake. Yeye amekwambia shabiki nini, huyu ni producer, acha ushamba, nyinyi waandishi wa habari wagombanishi.
Mashabiki wanaweza wakazani kwamba
Vyovyote ni hauma.
Babu tukenda kwaje?
Kama kawa.
Sana.
Godi kabisa.
Fresh.
Bomba.
Basi sasa tumalizie huko ndugu yangu. Mko mbali.
Naamini uko poa kabisa.
Niko godi kabisa.
Nyama ndugu yetu. Sawa.
Mimi naamini siku ya Mafili leo ataweza kaelezea kwa siku ya leo yuko very happy sana. Kwa siku yako leo unaweza kuelezea furaha kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa?
Na kwanza na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tumekuwa hapa sasa hivi na pia ametufanya tutimize.
Changamka siku yako leo.
Tutimize. Na changamka kimoyo moyo, changamka kimoyo moyo. Yaani naweza nikalia hapa.
Sio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kitu ambacho amenipatia kwenye maisha yangu ni kikubwa mno. So kila mmoja ni anafanya hizi kazi, lakini kuzitimiza lengo kama ile ambayo nimetimiza ni ngumu sana. Na wasanii ambao wachache tu ambao niko nao hapa walikuwa wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka kupata kufanya kazi studio. Brother Nedy alikuwa ananipigia watu, wewe unaugulia wapi? Dayo ndio usiseme, huu mwaka tumetengeneza studio huko tu. Tunahangaika B2K vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Ni kilio cha muda mrefu, lakini nashukuru Mungu wamesupport, wamechangia, pia nimevumilia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii hatua nilofikia. Sema Mungu mkubwa sana na jiandae tu, kazi ziko nyingi sana. Mwendo wa kufumua magoma eh. Baada ya Ramadhani yani tutalia sisi tu, hao ambao walikuwa wanalialia mzee watupishe, ndio tunakwenda huko.
Ukute kwenye huu mwaka ndo huu mwaka ukaamua kweli bwana na wewe ujipate ufungue studio yako.
Mimi nachoshukuru Mungu kwanza nimefungua mwaka na hit. Yaani katika producer ambaye nimefungua mwaka na hit Tanzania au East Africa ni mimi. Huu mwaka ni hit nyingine unaizungumzia. Kwa hiyo nimefungua na hit, nimeanza vizuri na nimefunga mwaka vizuri. Baada hapo nikachia bomu langu lingine na Brother Nedi na Barnaba linafanya vizuri. So hapa nataka nipumzike kwanza nisome mchezo. Baada ya Ramadhani sasa hapo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akanigusa. Najua naongea hivyo kwa sababu najua kitu ambacho niko nacho ndani na tayari nishapata ofisi, kwa ina maana hapo tunalia mpaka kwenye bakuli.
Mpaka wapi?
Kwenye bakuli tutalia.
Sawa.
Tutalia sana.
Kikubwa cha kukupongeza kwako Mafeeling, kweli hit songs zinaitika mtaani, watu wanasikia sana. Lakini imekuwa new generation kama ndo kundi lako sana, au tuseme generation ya kati.
Brother Nedi ni new generation.
Nakuja huko ndugu yangu. Generation ya kati pia ni moja kati ya watu ambao una deal nao sana kufanya nao kazi. Ni vijana au hawa ndo tunaendana nao kwenye kazi?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sichagui generation. Blaza. Yaani wote ambao nimeua nao ni watu ambao nilikuwa na sifa ya kufanya nao kazi. Na kazi zinaonekana. Mimi sichagui mtu kufanya naye kazi, new generation awe hivyo hiyo hivyo tunafanya kazi. Kwani wewe umesikia nyimbo ya mimi sijafanya kazi na new generation peke yake, unajua. Nimefanya na mablaza ambao tunakuta kwenye game wanafanya vizuri kama Ned B2K, unaona kina ALIKIBA. Ni watu ambao tumewakuta kesi tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi hatuchagui, sisi tunaua. Ivani kama hivyo, tunaua yani.
Kitu gani unazingatia ndugu yangu kwenye maokoto pale?
Kwenye maokoto siwezi nikatoa siri za wasanii, lakini wananilipa vizuri. Wananilipa vizuri.
Ila umesema unavumilia mengi.
Kwenye kuvumilia mengi ni kwa anavumilia kwamba katika ufanyaji wa kazi. Unajua Brother Nedi sasa alikuwa ananitafuta, tuue, unaulia wapi? Ukigusa huyu mtu akwambia niko busy hivyo, niko busy. Kwa unajikuta muda ambao natakiwa niwe busy nitengeneze kazi zangu, nakuta nasitengenezi, alafu napoteza time. Kwa hiyo nimepoteza muda sana, ndio kitu ambacho kwa kinafanya nalia, naumia, unajua. Nilikuwa nalia mwenyewe nikikaa zangu busy nyumbani naumia. Asante sana brother.
Kwa asilimia kubwa imekuwa jina la producer linatangulia kabla ya mtazamo wake kuandaa studio, ila jina linatangulia Mafeeling mpaka watu watakapotazama interview watajua Mafeeling hajawahi kuwa na studio. Leo ndo watabaki na mshangao mkubwa sana, unajua, ila jina tayari lishakuwa kubwa, ila tayari vile vitendea kazi vinakuwa bado havijakaa attention. Hiyo pia inakuwa inakupa hamasa kitu gani kwenye upambanaji wako?
Kubwa si ndo kama huu tena? Unataka ukubwa gani?
Kwa hapo ndo tumemaliza.
Ya sasa tumemaliza, tunaanza hivi, maisha ni hatua. Nimeanza na studio, nimefungua na record label, msanii ni wewe.
Day of the end post siku Mafeeling ataingia kwenye industry ya music.
Mimi siwezi. Mimi siwezi ngaanza kuimba, mimi ni producer, tunabaki kama producer.
Bwana, unazindua na label pia?
Yes, na label nazindua. Sasa kwa nini sizindue wakati na watu ambao wanasupport hao wote? Wanasupport. Nimezindua na label ambayo ni Session Music Record Label na msanii hapo anaitwa Smaila.
Hello, sogea Sogea, unakaja mbali kaka.
Sawa bwana. Smaila.
Sio Yanga au Yanga?
Hapana.
Hapana, huyu Simba. Kuna mambo ya Yanga.
Mimi Msimbazi ya.
Ni kodi fulani hivi.
Hapo sawa.
Smaila studio ipo tayari, kazi ni kwako tu.
Ya, magoma yapo yatalia.
Sawa sawa.
Ma hit song ya kutosha mwaka huu tutegemea.
Mengi sana, mengi mno, mengi sana.
Sawa sawa. Kwa sababu
Ilikuwa vipi ukaweza kuconvince na Mafeeling kuweza kufanya kazi pamoja?
Da, hilo nafikiri labda aelezee yeye. Yaani yeye mwenyewe ndo anajua yani tulivyotokea.
Kwa nini?
Katika mtu ambaye ameniDM sana huyo hapa.
Yes.
AmeniDM sana. Brother nisaidie nyingi.
Kuna kazi zake ulishawahi kuziona labda zikakuconvince?
Yes, ana kitu kizuri sana. Yaani watu watafute. Wengi tu YouTube angalie Smaila. Anafanya, anajua. Najua mimi nikikaa na watu wanajua si majembe tuko nao hapa, naona. Kwa ina maana kwa nini sasa tuwe na vijana wengine afu wewe awe wa kawaida kawaida. Jembe hili
Lebo inaanza kuwa kubwa. Tutegemee huyu tu au unazidi kuongeza?
hatua.
Ajua.
Usishangae kesho tukaingia ubia na Dayo, Ned Music B2K. Lebo ikawa kubwa. Tunasapotiana.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaanza kuwa na feature beat sasa, kwa sababu na msanii wako inawezekana kuna beat nyingine zikawa kali sana ukasema hii ngoja niendepeshe nyumbani.
Mimi sinaga mambo hayo. Alafu uzuri wa wasanii wanapokuja kuna natumiaga beats sometimes wanakuja na vibe zao. Kama Mangi mzee kuja na vibe. Huyo katoka zake huko, wewe wapi? Yaani kaza kuona kama tupokee simu anaweza kufuata nyumbani. Uende studio. Kwa anakuja na vibe zake. Kwa ile beat sasa ningesema kwamba nagonga beat eti nisimtumie Brother Ned au B2K au kwa sababu ya msanii wangu. Inabidi ajipambanie na mimi si mimi uhuru. Anaweza kufanya kazi na producer aina yoyote kwa sababu ni watu ambao mimi na maproducer tunaongea nao vizuri, napiga nao story vizuri. Kwa hiyo ni yeye kuchangamka, sio kila kitu nifanye mimi.
Kuna watu wanajiuliza sasa hivi mkataba wa record label ya Mafeeling umekaa vipi kwa wasanii labda wanaotaka kuanza kuja kuunganika na wewe?
Ya, mimi siwezi nikaweka mkataba wangu wazi, lakini mkataba ambao unamfavor msanii. Mkataba ambao yani wa machozi na damu. Wengine kuchoza madamu, yani tupambane mpaka kifo. Najua yeye pambane kwa sababu siwezi nikasema kwamba tukiwa naye huyu basi ndio mwaka mmoja miaka miwili anakuwa mnyama, hamna. Yani itatupa si time. Unaelewa, lakini tunashukuru Mungu. Sauti zipo, wasanii hapo wana sauti hapa.
Piga ngoma, tumie nedi tuwe piga ngoma nayo lazima.
Collaboration zitakuwa kali sana, naamini collab yake ya kwanza itakuwa na mtu mzima Mange.
Okay, Mafili, hapo hapo kabla hujajibu hilo swali.
Yeah.
Mwaka uliopita ulifanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava.